Shindwe katika jina la Yesu. Hey! Ni kitu aibu. Aibu. Aibu kubwa. Hata kama you are a stepfather, lakini ni aibu. Hata kama unakunywa pombe, hata kama ujielewi, hii ni aibu umefanya. Aibu. Umevuruta Jay na dawa kutoka Nairobi ili ukuje muweke chupa kwa matako. Pumbafu. Aibu. Aibu, message inasomwa mbele ya watoto wako, mbele ya bibi yako. You are just a stepfather, not even real. Anafanya kitu kama hiyo kwa sababu anataka kuuza shamba. Hiyo tu. Because you want to sell a garden. Ndio maana unafanya hayo yote. Hey? Because you want to sell a plot. So unafanya hayo yote. Kamati ya Rochabu, umeingia mahali pabaya ndio wanakudanganya hivyo. Toa Director J ama wewe pia upotee. Lakini this case ni kesi ya aibu sana. Ni aibu. Kesi ya aibu. Kesi ya aibu. Aibu hata sijui tuanze na wapi. Hata unaona hata DCI is confused. Ajua afanye nini. DCI is confused. Fred is confused. Ajua atafanye nini. Mzee mwenyewe is confused, hata yeye mwenyewe amerogwa. Mzee mwenyewe amejiroga. Mzee mwenyewe, huyu mzee anajiita Director Jay's father, amejiroga mwenyewe. Akili yake haiko sawa, hayuko kwa akili yake. This guy need deliverance. Kwa sababu hizo messages tumesikia. Messages za aibu. Message, unwanted messages. Hey, shindwe. Ishindwe katika jina la Yesu. Guy. Ati akufe polepole. Akufe polepole, yeye hawezi kufa. Maiye Mungu wangu. Umeweka kwa shimo tena, shimo. Uweke chupa kwa matako alafu muweke kwa shimo. Akufe polepole. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekataa usiuze shamba. Hii hatutakubali. Mzee wewe kwisha. Nakwambia nyinyi, Senior Dave, Kito, Bella, Pastor, DJ Fred, Brother Kedei, mukidhubutu ati huyo mzee amepeleka nyinyi mahali Jay yako, alafu awachwe tu hivyo hivyo, bado ataendelea hivyo hivyo. Anafaa kupeleka nyinyi hadi mahali yule mganga ako, acharazwe, acharazwe huko. That's the only way to save the Director J. Bila hivyo, la sivyo, mambo itakuwa mbaya hapa. Mambo itakuwa mbaya. First thing, mukishaona Director J, chungeni huyu mzee. Kwanza makofi, makofi huku, makofi mara saba, makofi, head, elbow. Makofi, makofi, head na elbow, na uume, uume huyo mzee. Then muombe. Mkisha muombea, peleka yeye ndani. Peleka yeye ndani. Huyu mzee achapwe. Achapwe viboko, acharazwe viboko. Akwe discipline. Manake ametupea aibu. Vita ya familia. Vita ya familia ni vita ngumu sana. Vita ya familia ni vita ngumu. Huyu mzee anadanganywa.